Hatu associate na uchawi, si tunajua sagodi bana. Anyway, mazee nikachukua bag sana mfata, anapiga hizo mastep zake kubwa kubwa, yaani ni kama hadi anataka upotee, hata ukipotea ni kama umempunguzia shida zake. Tukaingia gari pale mtoni mahali tunapandanga gari. Destination ya kwanza Chogoria Hospital. Kuna sasa hiyo PCEA Chogoria Hospital huku Meru ni the equivalent of Mbagathi Hospital in Nairobi. Sisi yao Chogoria Hospital. Dakika ingine ingine nimeingizwa kwa room, mi siko mgonjwa, siulizi maswali. Guess nilifanyiangwa nini guys? Ndio mjue budangu alikuwa ananibeba umadhafaka. Pregnancy test na virginity test. Sasa hiyo mimi ni mtoto nimemaliza 8, hata sijaiona deki na macho. Sijaiona deki hivi na macho, deki ya mwanaume. Sijaicheki na macho. Sijaicheki. Sasa hiyo mimi naenda kufanyiwa virginity test na pregnancy test. Anyway, ikaturn out mi bado ni vajo, ikaturn out sina mimba. Tukateremka sasa kwetu Metongo. Sasa si ni kwenda nifanyiwe shopping sasa ya kwenda form 1. Hapo ni sabuni mti moja, sabuni mbili za kuoga, toothpaste, cotton. Mi sijaibaiwa pads nikienda shule, cotton wool. Not that I'm complaining, but not like they were poor, they couldn't afford it. Juu ni watu walikuwa na zile duka za ushago yenye ni duka, ni chemist, ni agrovet, ni maremare, ni cereal. Like uwezo walikuwa nayo, lakini kulinga roho zao sijui. Yani unajua saa zingine sometimes people tell me I keep making excuses for their shitty behavior because I try to understand what went wrong, why me, what did I do to deserve it, you know? Kuna vitu zingine, I'm turning 30 but I will never forget. As much as I forgave, I can't forget. I'm still trying to get the answers that I've not gotten up to now. Anyway, na nimefunguka roho sana. Kumbe bado sijaheal, nadhaningi nimeheal, kumbe bado. Lakini sawa, tulisema hapa ni therapy session na nyinyi ndio therapist wangu, juu pesa ya therapy siwezi afford. Mnasikiza mpaka ni heal. So mazee nikaenda nikapigwa hiyo shopping ya madharau hapo. Shule tuko na school canteen. Tuko allowed kubeba mabluebird, mamikate manini, but mimi mtoto wa Mereti siko allowed. Mimi nikatamani kulea nywele, akasema nikilea nywele itani distract kusoma. So mimi nilikuwa nasomanga na kipara. So mimi nikaendanga shule hiyo form 1 first term. Nikaenda tu shule fiti, tukafunga. Tukakuja home. Sasa unajua ma teenager, nimeenda shule nimekutana na wasichana wametoka Meru Town, wametoka Nairobi, wametoka wapi. Mi ni village girl. Sijaiona msichana na trouser, sijai.